Upande wa Young Africans, kwa mtazamo wangu na anavyohisi, of course goalkeeper ni kama shuka, yani kule hakuna goalkeeper kama kawaida, yani kule ni kama kawaida.
Hakuna hata utabiri mkubwa. Kipa hivi anafunguliwa.
Yani hata kama zamani watu tunapanga vikosi, namba zinarukwa golini au kocha anaanza namba 2, yani kipa ni kama kawa. Kwa hiyo goalkeeper atakuwa Djigui Diarra namba 2, afa namba 2 atacheza Huseni, namba 4 Yusufu, 3 manake kama kawaida kuna mtu mwenye shughuli, namba 5 afu 6 atazima labda Ruge, 7 atacheza labda Mringo, sio?
Kwa mwalimu akianza kupanga anaanza namba 2.
9 Chiko, sio bwana?
Chiko.
10 Kamwe, 11 kama kawaida. Sasa maana yake ni kuna namba huwa haziguswi. Yaani Djigui Diarra hachezi tu pale ambapo anakuwa haumi kama kawaida.
Namba 3 kama kawaida.
Sasa mwingine kama kawaida anaweza akasema ndo nini yao kwasi au tola jeshi kama kawaida kama dawa.
Namba 3
Namba 3 nafikiri ataanza Nickson Kibabage. Umeona? Shadrack Boka ni mchezaji mzuri, lakini kuna experience pia mwalimu atahitaji. Kibabage anaweza ka offer vizuri kutokana na uzoefu wake, kwa hiyo nahisi ana nafasi kubwa ya kuanza Nickson Kibabage. Kama ni kuingia baadaye Boka anaweza akaingia. Zile watu wawili wakati kama kawaida, Baka na Job, no doubt Mwamnyeto ataanzia nje automatically.
kama kawaida. 6 kama kawaida.
Ibrahim Bacca, Job pale. Namba 6 kama kawaida, umeona?
Kama kawaida.
Kwa hiyo nafikiri pia anaweza akacheza na viungo wawili chini pale. Kwa hiyo viungo wawili nadhani atakuwa ni Dr. Khalid Aucho na Zanzibar Greatest kama kawaida Mudathir Yahya Basi kama kawaida.
Hiyo pia ni kama kawaida.
Line ya tatu pale, watu watatu wa kushambulia, nadhani ataanza na Aziz Ki upande wa kulia, katikati Pacome Zouzoua, kushoto asilimia kubwa anaweza kucheza Maxi Mpia Nzengeli kama kawaida, lakini striker of course nadhani Dube ataanza, Prince Mpumelelo Dube.
Hiyo pia ni kama kawaida.
Kwa hiyo nadhani kwenye kikosi cha Yanga, katika kikosi kitakachoanza anaweza kaanza na mtu mmoja mgeni, mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo baadaye anaweza kaangalia game, Mwamba wa Lusaka akaingia. Sasa shida Chama akiingia kuna yani Chama kwa mfano akianza, Chama akianza, Max hawezi kukosa kwanza.
Na kuna mbonde chama
Max pia ni must play.
kama kawaida kabisa.
Yani Max Nzengeli must play brother. Huwezi kumweka nje. Umeona? At least Pacome anaweza kaanzia nje, labda anaingia Chama. Lakini Mudathiri ni lazima aanze na Khalid Aucho kwenye midfield. Ukimtoa Mudathiri, maana ukamuingiza Chama na muacha kiungo mmoja ambao ni Khalid Aucho. Dabi hiyo shekhe.
Vipi Mudathir na Duke Abuya?
Duke of course, Duke anaweza sasa Duke na Mudathiri afu Aucho hachezi na nani?
Wanacheza wawili, yani Aucho na Duke, afu Mudathir anaanzia mbao. Bado itawa
Performance ya Mudathiri ni kubwa mzee wangu. Chama baadaye.
kabisa.
Lakini sioni kama Duke anaweza kaanza moja kwa moja, you never know. Ingawa akitake risk anaweza kaanza nao, lakini kinachomata kwenye dabi ni experience. Yani experience matters. Na ndio maana hizi mechi kubwa wachezaji ambao hawana uzoefu mkubwa huwa wanawekwa pembeni. Wanaanzaga wale ambao wanajua hizi mechi. Baadaye mtu akisoma game anaweza kaintroduce watu wapya. Kwa hiyo kashangaa kikosi 98% cha Yanga kawa ni wale kile kile cha msimu uliopita.
Kabisa.
Umeona? Lakini Simba watalazimika kufanya mabadiliko kwa sababu wametoa pia wachezaji wengi, wameingiza wachezaji wapya. Kwa hiyo hivyo ndio vikosi ambavyo na predict vinaweza vikaanza kwa kesho.
Vikali.
Ingawa hayo ni mawazo yangu mimi na stand to be corrected. Sasa unani correct vipi wakati ni mawazo yangu mimi mwenyewe?
Na ni mawazo yako na una uhuru
Na wewe tu, na wewe hapo kwenye comment shusha chako.
sahihi. Sahihi. Nafikiri liwe zoezi.
Liwe zoezi kila mtu ashushe.
Ashushe mawazo yake na
Anaweza kuni challenge, hayo ni mtazamo. Kwa hiyo tusubiri tuone mambo yatakuwaje.
mtazamo.